Wito kwa wale ndugu zangu wa Tanzania ambao wamechukua maeneo katika maeneo yanayozunguka, wamepata hati au wameomba viwanja katika maeneo yanayozunguka eneo hili la AFCON. Kwanza kuna ambao mpaka sasa hivi wamechukua tu ofa lakini hawajafanya malipo yoyote ya viwanja vyao. Tunatoa ilani kwamba katika siku 15 zijazo wahakikishe kwamba wanafanya malipo ili tusichelewe, na baada ya siku 15 tutawanyang'anya hizo ofa, tutawapa watu wengine na hatutatarajia waje tena kulalamika, kwa sababu tumewapa muda wa kutosha wa kufanyia malipo na hawajafanya. Lakini kuna ndugu zetu wengine ambao wameshalipia na wana hati. Hawa walitakiwa wafanye maendelezo ili eneo hili lionekane katika mandhari ambayo tunaitarajia ya kupokea wageni. Hawa hawajafanya hivyo. Mimi nawasisitiza wajitahidi wafanye hivyo. Kama kuna ambaye anadhani kwamba hawezi kabisa kufanya maendelezo katika muda huu, arudishe hati, tutamtafutia eneo lingine ambalo yeye atasubiri anavyotakiwa. Lakini wale ambao wamechukua hizo hati, hata kama ni miaka 3, tunawasisitiza wajitahidi wafanye maendelezo ambayo wameyatarajia, ili itakapofika wakati wa mashindano wao wamekamilisha, wamefanya maendeleo yao ambayo wameombea hati hizo. Hii tabia ya kuchukua maeneo ambayo ni ya mradi kama huu wa maendeleo wa miaka miwili mitatu, tunataka tuone vitu hapa, tunataka tuone huduma zinapatikana kwa wananchi watakuja kushuhudia michezo hapa ya AFCON. Wewe unaweka kiwanja tu, hiyo tutakunyang'anya, tutawapa watu wengine. Tutaangalia taratibu zetu. Sheria yetu ya ardhi sura 113 kifungu cha 49 na kifungu cha 50 kinatoa maelekezo mahsusi kabisa kwa mtu ambaye amepewa eneo kwa makubaliano kwamba ataliendeleza na akashindwa kufanya kazi hiyo katika muda ambao umepangwa. Tutatumia sheria hiyo na tutaomba wananchi mtuelewe na tusigombane. Hiyo ni sheria tu na taratibu na kanuni ambazo zipo kila siku ziko.